Yes, Waswahili wanasema ng'ombe masikini hazai na akizaa basi atakufa. Wengine wakaenda mbali kabisa wakasema kamwe sikio halizidi kichwa. Mimi naitwa Saidi Tuntu, hapa tunataka tuitazame mechi ya JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, bao 1-2, mabao mazuri kweli kweli. Bwana Golisi MURO, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Umeyataja matokeo kwa usahihi kabisa.
Ndio.
1-2.
Ndio.
Watu wengi huwa wanayatamka matokeo kwa kuanza na timu iliyoshinda kwa sababu tu inaonekana ndiyo mshindi wa mchezo, lakini kwa maana ya protocol za kimchezo unaanza kuyataja ya timu mwenyeji ambaye ndo anaandikwa wa kwanza, alafu ndo anafuatia timu ngeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hata timu mwenyeji ikitokea kufunga bao afu karuhusu mabao 8, yeye ndo mwenyeji kafungwa, hiyo mechi tunasema matokeo yake ni 0-8 na sio 8-0.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umeyataja vizuri, nikupongeze kwenye hilo.
Asante Mwalimu MURO.
Yaani ni 1-2, ila kwa sababu wengi wamezoea timu ikishinda, mechi imeisha 2-1, no thank you. Simba angekuwa kwa Mkapa au pale Isamuhyo kama mwenyeji, ndio tungesema 2-1.
Ndio.
Sio kama umenipata vizuri?
Ndio.
Yes.
Ng'ombe masikini hazai.
Yeah, lakini wakati mwingine wanazaa, lakini wanasema akizaa sometimes anaweza kazaa tasa.
Wanazaa eh? Umeona mambo hayo. Karibu sana kocha MURO.
Nakushukuru sana Saidi Tuntu. Naam.
Umetizama mechi kiufundi na kiutaalamu kabisa. Kwanza mimi tu jambo la kwanza kabla ya kwenda kwenye mechi, nimelipenda sana ile shati la Dimitar Pantev.
Yeah.
Kapiga kisela zaidi leo. Shati fulani hivi maridadi kweli kweli.
Mambo yako haya, au sio?
Mambo ya vijana zaidi yale.
Usiniambie.
Acha bwana.
Sasa yeye mwenyewe si unamuona msela, kwa hiyo anakwambia kwa msela ukuti mende wala panya. Sasa msela si apiki.
Ndio.
Msela yeye ni imported tu, ana import. Kwa msela ukuti panya wala mende.
Kashaanza kuchangamka hapa Dar es Salaam bwana.
Ameanza kuondoa ondoa mende na panya kwenye makabati.
Umetizama mechi kiufundi kabisa.
Kabisa.
Mechi ilikuwa ni ya namna gani? Simba wamejipata tayari? Na je, ni wakati sahihi wa kusema kwamba kilikuwa ni kipimo sahihi kwa Simba dhidi ya JKT kuelekea kwenye michezo yao ya CAF? Lakini kipindi cha pili ni kwamba Simba ndo wamekwenda kuclick zaidi, ni tofauti kabisa na kipindi cha awali. Naomba hapo mwalimu wa mpira uchakate kweli kweli kwenye eneo hilo.
Yes, of course, ni kesi ya kawaida kabisa, na kama sisi ambao Mungu mwema tumefanikiwa kupita kwenye kozi za ukocha, tunafahamu ni progress. Kila kitu kinakuja kwa mchakato, hakuna kitu kitakuja tu overnight, ndani tu ya siku moja, kesho yake kumekucha, watu wamesha click.
Ndio. Ndio.
Walimu wengi wageni wanajaribu kugusa kila button mpaka wapate rhythm ya mziki. Yaani kama producer, au sio?
Ndio.
Atabonyeza kinanda, atapiga drum, ataenda atagonga pleti, atagonga gonga kwenye keyboard yake kuona nini kinatoka.
Ndio.
Baada ya hapo tutakwambia okay, Tuntu, kwa melody yako bwana BT itakufaa. Kwa hiyo mwalimu bado yuko kwenye engo ya kutengeneza melody, I mean beat ya team kuendana na melody ambao wako nayo player, ili iweze kupatikana mziki mzuri wa kitimu.
Ndio.
Inawezekana kuna baadhi ya games umeiona Simba imecheza na ikawa na performance ya juu, maybe kwa sababu kuna ile tunasemaga extrinsic motivation, msukumo ama motisha wa nje.
Ndio.
Motisha wa nje ni ule unaohamasishwa aidha na mtu, ni fedha, ni ahadi na kadhalika. Lakini intrinsic ni ule wa ndani, unajihamasisha mwenye, mimi Tuntu napaswa kufika pale, morali.
Morali imepanda kwa upande wa Simba.
Sasa inawezekana mechi za mwanzo zile za kina Nsingizini, kocha akiwa Pantev, kwa maana akitambulika kama manager, ilikuwa unaweza kuwa unaiona Simba ambayo kila player anataka kumuonyesha mwalimu, mimi napaswa kuwa chaguo lako namba moja.
Ndio.
Lakini mwalimu akishaizoea timu ndio unaanza kuona standard za wachezaji. Kocha wangu mmoja Abi Mkondo, huwa tunafanya naye sana uchambuzi pale Azam TV, huwa ana neno lake anasema, baada ya muda mwalimu unaanza kuwatambua wachezaji waongo waongo.
Ndio.
Kwa nini? Inaweza kuwa mechi tatu za mwanzo kocha mpya ukiingia ana perform, kocha mimi si ndo mimi, ukisikia Simba ndo mimi.
Ndio.
Akishazoea ndo utajua nani ana discipline, nani hana, nani anaweza aka maintain kiwango chake, nani hawezi.
Ndio.
Sasa hivi Pantev kuna namna ameshaanza kuwaona players wa Simba. Kuna namna ameanza kuiona Simba ya muda mrefu ilivyo.
Ndio.
Kwamba kumbe wewe wakati nakuja ulikuwa unajifanya unaruka koni mpaka unakaribia kuruka juu ya goli.
Ndio.
Ulikuwa tukiambiwa sprint hapo unatoka kama Ferrari.
Ndio.
Kumbe speed yako ni ya Land Rover tu. Au sio?
Ndio.
Sasa hivi anaitambua timu yake. Na players ukiona sasa hivi anaanza mara kwa mara kwa Pantev.
Ndio.
Basi ujue Pantev ameshafanya uchunguzi wake wa muda mrefu.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Sasa kwa performance ya leo
Ndio.
inawezekana moja kati ya vitu ambavyo watu wa Simba sasa hivi watakuwa navyo
Ndio.
kuhusu Pantev, watakuwa wanasema da, huyu kocha bwana kipindi cha kwanza ana sura mbaya kweli, lakini kipindi cha pili ana sura nzuri. Kwa sababu nimeona Simba ambayo first half mechi kadhaa za Pantev first half ni kama vile anakuletea episode fulani hivi ambayo haivutii sana. Second half analeta episode fulani ambayo ni story fulani ya kusisimua.
Ndio.
Sababu angalia hata mchezo dhidi ya Nsingizini Hotspurs, sio?
Ndio.
Baada ya kuingia Soa na Kibu ndo walienda kutengeneza mabao mawili second half.
Ndio.
Wakati first half walipata bao hili la Wilson Nangu la kichwa.
Moja. Ndio.
Sio kama unakumbuka vizuri.
Ndio, nakumbuka vizuri.
Sawa? Kwa hapa kwa Mkapa vipindi vyote viwili vya mechi ya marudiano, si ndio?
Ndio.
Bado hawakuwa na ile performance nzuri. Ila kwa leo kesi imekuwa ile ile. Players watano walifanyiwa sabu kipindi cha pili. Hawa kina Neo Maema, kina Joshua Mutale, kina Steven Desse Mukwala, si ndio? Walifanyiwa sabu. Maana yake ilikuwa inadhihirisha kwamba at least mwalimu alikuwa anaona kwa mwenendo wa mchezo ulivyo, sawa, hakuwa anahitaji tena players ambao wanapasia tu, alikuwa anahitaji players ambao wanaweza wakakava eneo kubwa la kiwanja.
Ndio.
Nikwambie tu Tuntu, kwa uchunguzi mkubwa ambao niliufanya, hii ni research, ni utafiti.
Ndio.
Viwanja vingi sana nimefuatilia dimension zake, whether kwa kuzipewa na wale wahusika wa kiwanja ama kwa kufika mwenyewe. Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja vichache vyenye pichi kubwa kuliko viwanja vyote Tanzania.
Ndio.
Pichi ni ile eneo la kuchezea, kwa Kiswahili tunasema kiwanja.
Ndio.
Stadium ndo uwanja.
Okay.
Uwanja ni ile mpaka majukwaa.
Ndio.
Kiwanja ni sehemu ya kuchezea, ndio tunaita pitch.
Ndio. Ndio.
Sasa kiwanja kile ama pitch ya Isamuhyo ina zaidi ya dimension za uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa vipimo vyake urefu ni mita 100, upana ni mita 68.
Ndio.
Kwa hiyo ni 105 kwa 68.
Ndio.
Isamuhyo urefu ni 110. Kwa hiyo urefu tu umeongezeka mita 5. Upana umekwenda nafikiri zaidi ya 72. Unaweza ukaona Isamuhyo kwa sehemu ya kuchezea ni mkubwa kuliko Mkapa, ni mkubwa kuliko Chamazi, ambapo kwenye sehemu ya kuchezea Chamazi na Mkapa vinalingana.
Ndio.
Watu wengi waga hawaamini, lakini utafiti ulifanyika na wakathibitisha.
Ndio.
Sasa marangu nini kuzungumza upana wa kiwanja? Ukicheza kwenye sehemu yenye upana wa kiwanja mkubwa na urefu mkubwa tofauti na ulivyozoea, alafu unacheza na timu iliyozoea hilo eneo, wewe utatakiwa ucheze kwa strategy sana, kwa mikakati, ili usichoke mapema, sababu utakuwa una cover eneo kubwa, wao wana cover eneo walilolizoea.
Ndio. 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 Hakika.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakufahamu vizuri hapo.
Wewe utakuwa una cover eneo ambalo ni kubwa, wao watakuwa wana cover eneo walilolizoea.
Ndio.
Huwa wanaamini ili tuweze kuifungua timu kwenda mbele lazima tutoke kwa units.
Ndio.
Nikisema units unaelewa, kwa package, watatu na mpira, vile triangle vimove.
Ndio.
Ukisema mpigiane tu ma long balls, mtakimbia kwenda na kurudi ile go and return, mmechoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu alihitaji kuwa na watu wengi ambao wana recover lile eneo. Sasa uwanja una sehemu tano za kukava.
Ndio.
Una zile sehemu za pembeni mbili zinaitwa wide spaces.
Ndio. Ndio.
Una sehemu za ndani hizi mbili zinaitwa half spaces.
Ndio.
Na una sehemu ya katikati inaitwa central space.
Ndio.
Simba second half, kama uligundua, players wote watano walikuwa wanarecover lile eneo.
Ndio. Hakika.
Shomari na Mligo walikuwa wanacover wide space mbili.
Ndio.
Ndani ulikuwa unaona Mpanzu na Jean Charles Ahoua ama Mpanzu na Morris Abraham.
Tayari wanne hao wamekava channel nne.
Ndio.
Soa anamalizia channel ya katikati. Kwa tayari waliifanya JKT isidefendi watu wanne wanaoshambulia, idefendi watu watano.
Ndio.
Kitu kigumu ni kwa sababu mabeki wanacheza wanne, ila mnashambuliwa na watu watano.
Ndio.
Kwa hiyo mnajikuta mnawapa wale spare man mmoja. Ndio maana Simba alipatikana na momenti nyingi sana za mchezaji kubaki peke yake peke yake.
Ndio. Ndio.
Either Soa, kuna muda ulikuwa unamwona anakuwa isolated, kuna muda Kapombe alikuwa anautania uwanja unamwona yuko peke yake.
Ndio. Ndio.
Hawi na mtu anayemkaba kwa sababu Simba akawa wame outnumber, wameshaua idadi ya JKT ya kujilinda.
Ndio.
Na hata mwalimu Ahmad Ali amezungumza baada ya mchezo.
Ndio.
Akasema mtego tulioingia sisi ni second half, badala ya kuanza kuzuia watu watatu ama wanne wa Simba wanaozikava zile space za kushambulia tano, tukawa tunashambuliwa na watu watano, tumebakia sisi tuna watu wanne tu, ukitoa viungo na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hapo ndipo ambapo Simba alichange game. Sasa ili uone mwalimu anafanya kazi ni anavyoleta solution. Sababu football ina mambo haya bwana Tuntu.
Ndio. Mawili.
Mechi yote ya mpira wa miguu ina vitu hivi.
Viwili.
Ina problem na solution. Ina tatizo na njia ya kulitatua.
Na njia namna gani unalitatua?
Tatizo inaweza ikawa ni mbinu mlioingia nayo imeshindwa kuwafungua JKT kama kipindi cha kwanza.
Ndio.
Inaweza kuwa tumeshindwa kuwafungua kwa sababu tunaenda kwa idadi ndogo, kwa sababu ya space kubwa ya uwanja.
Ndio.
Mbinu unaokuja nayo ili kuitatua ni kwamba kwa nini tusiongeze mtu mmoja kwenye ile space ya juu ili tuwe na watu wengi, wao hawatatoka sababu watadili na watu wengi kwenye eneo lao la kujilinda, lakini at the same time mpira wenu utakuwa unatua kwenye channel ambapo kila channel unamkuta mtu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa Simba of course wakafanikiwa kwenye hilo kwa sababu JKT pale nyumbani kwao msimu uliopita walidondosha alama kwenye mechi hizi tu.
Ndio. Mbili.
Simba ambao walishinda 1-0, bao alifunga nani?
Ndio.
Unamzungumza Fabrice Ngoma.
Ngoma.
Lakini unazungumza mechi ya Singida Black Stars walifungwa 1-0 pia. Sawa?
Ndio.
Msimu mzima Yanga bingwa mtetezi alipata sare ya 0-0.
Ndio.
Azam alikuwa nafasi ya tatu msimu uliopita alipata sare ya 0-0.
Ndio.
Wengine wote hawakuchukua point tatu. Ni either uchukue moja au ukose kabisa. Ni kwa sababu fakta ya kwanza nimekuambia ni upana wa kiwanja chao.
Ndio.
Kama unakumbuka kuna wakati ulikuwa unaangalia mechi nikanasema angalia mpira ukipigwa unahisi umetoka, ila hata ile touchline, mistari ya winga hii anapokimbia kibendera referee, huoni kama mpira unatoka sababu ni uwanja kubwa.
Ndio. Ndio.
Players wengi nikizungumza nao wanasema viwanja vingine vyote tunacheza kwenye visinia, kwenye vikarai, ila pale Isamuhyo ni beseni.
Ndio. Ndio.
Wanamaanisha ni viwanja kubwa
Manake uwanja mkubwa inabidi na yeye muje na mbinu mbadala ili muweze kukava nayo vizuri.
kukava. Sasa tunacheza na watu ambao wanaofaa vizuri. Sasa kwa hiyo kimbinu ilihitajika Simba at least kwenye maeneo mengi ambayo mpira upo, tunasema areas with the ball, wawe na watu wa kutosha kulikava eneo na sio kupigiana mipira mirefu ya kukimbia kimbia.
Ndio. Kwa hiyo leo JKT ilikuwa ni kipimo sahihi kwa Simba Sports Club kuelekea kwenye michuano yao ya CAF. Walau kwa uchache hapo gusia kidogo.
Unajua bahati mbaya tunapozitafsiri mechi za ndani na za nje hazina uwiano wa kukupima kwamba unatosha kumpa game ya kujiandaa kwenda kimataifa.
Ndio.
Uwiano huwa tunasema mechi ngumu sana ni za ligi kuliko za Champions League, kwa sababu za ligi mnacheza na watu ambao mnafahamiana, details zenu wanazo kila siku.
Okay. Ndio.
Lakini mechi za kimataifa unacheza na giant mwenzako, anataka kupishana na wewe, mnapokuja naye anakuja, wanapokuja wanaacha space, mnaweza mkawashambulia mkawafunga.
Ndio. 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 Ndio.
Timu kubwa ndio maana unaweza ukazifunga kama una plani nzuri, lakini ukicheza na timu za ndani, kila timu inapocheza na giant inacheza fainali.
Ndio. Ndio. Hakika.
JKT akicheza na Simba anacheza fainali, akicheza na Yanga anacheza fainali, akicheza na Azam anacheza fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kila game kwake ni nini?
Fainali.
Fainali. Kwenye Champions League mnakuja mnakutana na mafahali wawili.
Ndio.
Simba akicheza na Esperance, usitegemee pia Esperance atapaki basi. Atacheza kwenye mkakati wa kujilinda sahihi, lakini hatakaa nyuma full time. Kuna muda ataifungua timu sababu ni giant, anataka kucheza kwa swaga.
Ndio.
Lakini Engo yako inataka kuegemea kwenye kitu kimoja tu, kwa maana ya kupata kitu kinachoitwa match fitness, utimamu wa wachezaji kwenye mechi ya kiushindani.
Ndio. Ndio.
Of course wanapata kitu kwa sababu mwalimu anaangazia zile aspekti zake zote tano, yale mambo matano yote yameyatiki.
Ndio.
Jambo la kwanza, timu ikiwa na mpira inafanya nini? Je, ina organization nzuri?
Ndio.
Tunatoka chini vizuri?
Ndio.
Viungo wetu wanatupa tulichokifanya uwanja wa mazoezi?
Ndio.
Washambuliaji wanafanya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Aspect ya pili, timu isipokuwa na mpira, communication ikoje?
Ndio.
Mawasiliano ya kitimu. Aspect ya tatu, timu ikipokonywa ghafla mpira ina reshape, inarejea vipi kwenye umbo haraka.
Ndio.
Aspect ya nne, timu ikipokonya mpira, je, inaandaa shambulizi la haraka ama ina delay kwanza kutengeneza shambulizi taratibu?
Ndio.
Na aspect ya mwisho, mwalimu anaangalia set pieces, mipira ya kutenga. Hizo ndio aspect ngapi?
Tano.
Na ndio maana leo utaona Simba zote zimezaa matunda, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwanza wamefungwa bao kwenye moment ya kupokonywa mpira, sawa?
Ndio. Ndio.
Wamefungwa bao kwenye moment ya kupokonywa mpira, si kama unanielewa vizuri?
Ndio.
Wamefunga bao kwenye open play ambao ndo Morris aliyotengeneza kwa Soa. Wamefunga bao kwa mpira wa kutenga, kona fupi imeanzishwa, Mpanzu akachopu mpira kwa Wilson Nangu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ninachokizungumza kuhusu zile aspect tano, tatu zimefanya kazi, si ndio?
Ndio.
Hapo mwalimu ataenda kuona kwa nini leo wameruhusu bao la Edward Songo wakiwa katika moment ya wao walikuwa kwanza wanaotengeneza mpira, wanamiliki. Baadaye JKT anaanzisha shughuli zake taratibu, timu inakutwa disorganized. JKT wamepatikana karibia wachezaji wanne ndani ya box.
Ndio.
Simba waliokuwa wako serious concentrate walikuwa watatu. Ndio baadaye mpaka bao linafungwa, ndo kina Nangu unaona wameenda kublock wameshindwa. Katoka Rushine Dereki kwenye position yake akaenda kublock ameshindwa. Kwa hiyo utaona kwa mujibu wa swali lako kwamba inawasaidia kuelekea kwenye CAF, the answer is yes, kwa maana ya mwalimu kwenda kutibu baadhi ya vitu, lakini ili ikusaidie zaidi ni lazima pia ujue wapinzani wanaenda kukutana nao kwenye CAF ni wapinzani ambao wanaweza kuwa wana quality ya juu kuliko JKT na inaweza kuwa threat kuliko JKT.
Ndio.
Inawezekana mnapopokonywa mpira JKT kuna baadhi ya maeneo walikuwa slow, ukakutana na wapinzani ambao wako sharp.
Ndio.
Inawezekana wakati wewe unatengeneza shambulizi uko slow na JKT walishindwa kuzuia, japokuwa wewe haukuwa na huo usharp.
Ndio.
Unaenda kukutana na watu ambao kwenye kujilinda wako sharp, kwenye kushambulia wako sharp. Lakini kwa maana tu ule mtiririko wa mwalimu anavotiki game by game, huu ni mpango.
Ndio.
Kwenye ukocha tunasema mwalimu, ukienda kwenye mchezo ni umeenda kwenye mtihani. Kwa hiyo lazima umeusolve mtihani, umepata maksi ngapi? Ukishinda ndio nimescore grade A, nimepata maksi zangu.
Ndio.
Lakini mwalimu anaweza kusema ndio nimeshinda, lakini nilitaka tutoke na clean sheet. Kabla ya mchezo wa leo Simba na Yanga ndo zilikuwa hazijaruhusu bao lolote. Leo Simba tayari shuka limechafuka, wameruhusu bao moja.
Ndio.
Kwa mwalimu anaweza akarudi. Yanga imebakia nafikiri peke yake, nafikiri na Singida Black Stars. Singida Black Stars wameruhusu pia leo dhidi ya Pamba mechi ya mchana.
Ndio. Ndio.
Kwa utaona Young Africans ndio timu ambayo mpaka sasa hivi bao wameshafunga mabao matano na wamefunga, hawajaruhusu bao.
Hawajaruhusu goli.
Kwa hiyo unaweza kuta mwalimu akaenda akasema ndio tumeshinda, lakini why hatujaondoka na clean sheet.
Ndio.
Kwa hiyo ndio general game ilivyokuwa.
Utaalamu Simba wamefanikiwa kwenye nyanja hizo tano ambazo wewe umezungumzia hapa, si ndio?
Mojawapo ndo wamefeli. Timu ikipokonywa mpira na defense ikiwa haijajiorganize kwa haraka, ndio bao waliloruhusu.
Ipi? Okay.
Hapo mwalimu lazima atarudi kwenda kufanya correction yake.
Okay.
Bahati nzuri ni kwamba baada ya hapa players wengi wanaenda kwenye kambi ya timu za taifa, si ndio?
Ndio.
Especially timu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kuwait, lakini bado kuna kundi mwalimu atabaki nalo kwa ajili ya kusahihisha, sababu baada ya ile kalenda ya michezo ya FIFA first tarehe 21 mpaka 23 hapo mechi za group stage zinaanza.
Ndio. Mwalimu MURO, umeeleza vizuri kabisa, usimalize uhondo na ule utamu ambao mtazamaji wangu wa JM News TV anatamani kusikia kutoka kwako.
Naam.
Anajua na maswali mengi anatamani kusikia kuhusu ile ilikuwa ni offside au sio offside, lakini niwaambie tu hii ni segment ya kwanza, salia papo papo, tutarudi kwenye segment ya pili.
Naam.